Kuna mkurugenzi na mwenza pia wote wako hapa. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto, kaimu katibu tawala, baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama walioko hapa, viongozi wetu, nimemwona baba Paroko yuko hapo. Wakati nakuja hapa nimeketi, nilishuhudia baadhi ya wengi nikahisi ninaongea na staff wa watumishi wa serikali, kumbe watoto wao wote wako hapa. Nimefarijika sana pia, wengi nimewaona hapo, wakuu wa taasisi, wakuu wa idara, nimefurahi. Lakini na jamii ya wananchi wa wilaya ya Kiteto na maeneo mengine walioko hapa. Nipongeze kwa jitihada zinazoendelea. Kwanza kabisa niseme wazi, nilitamani kukaa hapa mpaka jioni, lakini hapa nilipo nina dakika 15 tu, sipaswi kuwa hapa. Tuna msiba mkubwa sana ndani ya wilaya hii ya Kiteto. Kiongozi wa kimila wa Laigwenani wa wilaya ya Kiteto alifariki dunia, na sasa hivi kwenye harakati zote hizo za mazishi zinakaribia kuanza, na kwa nafasi yangu nyingine kama mlezi wa wilaya na kiongozi mkuu wa wilaya ninapaswa kuwepo hapo. Kwa hiyo nina dakika chache sana za kuzungumza nanyi, lakini ni aheri nimefika. Najua kwa kuna mashaka kwamba mkuu wa wilaya asingefika, lakini inaonyesha ile dhana kwamba mkuu wa wilaya watu wote ni wa kwake. Kwa hiyo hili linanigusa na sikuwa na namna ya kulikwepa. Lakini tangu asubuhi nimeshafanya ratiba kama 4 na hii inaendelea, na nitaenda huko kwa ajili ya kumsindikiza yule mzee ambaye kwa kweli nimesikitika, nimeumia, lakini imeandikwa kwamba kila nafsi itaonja mauti. Tuendelee kumuombea na tuendelee kujiombea zaidi sisi ambao bado tunaendelea kuishi hadi sasa. Mwenyezi Mungu aendelee kuturehemu katika maisha yetu yote na kutusaidia. Kwa hiyo nimeona hili niliseme, isije kaonekana mkuu wa wilaya kaondoka baadaye mkawa na mashaka kidogo, lakini hakuna kilichoharibika. Kaimu mkurugenzi ataendelea kuniwakilisha tu katika tukio hili, lakini nimefurahi kwamba nimefika hapa. Ninaomba nikiri wazi kwamba sikuwahi kufikiri, kwa kweli nilikuwa sijawahi kufika kwenye shule hii. Jina lenyewe ni Utawala. Tafsiri halisi ni kwamba maana yake utawala wenu unajielekeza kwenye taaluma, mnakwenda kutawala. Ndio maana nimemchallenge mkurugenzi kaimu kwamba anaenda kufanya vizuri na ni shule ambayo ina mazingira rafiki. Mimi nimefika, nimefurahi. Watu wengi wakiona picha hii wanajua basi hapa ni Kiteto, waanze kuona mazingira tofauti tofauti. Tunafurahi tunapokuwa na wawekezaji mbalimbali katika sekta mbalimbali. Serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imewekeza kwenye elimu zaidi na hasa kwenye maeneo mengine ya msingi. Lakini pamoja na hayo tumeendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa wawekezaji mbalimbali na wadau kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo. Na sisi kama serikali tunatambua mchango mkubwa ambao shule hii ya Utawala imeendelea kutoa na kushirikiana na viongozi mbalimbali. Ninafahamu mkurugenzi na timu yake hawakuwa na uhakika kwamba ningeweza kufika leo, lakini jana saa 4 usiku niliwahakikishia kwamba wao ni muhimu pia, ninapaswa kuheshimu na kushiriki katika tukio hili. Nimeguswa na mambo mengi. Hawa vijana ni vijana wadogo. Nikiwatizama naona ma-DC wa kesho wako humo. Ninaona wakurugenzi wako humo. Upcoming district commissioners. Lakini ninaona pia waheshimiwa mahakimu wengine wako humo, wamekaa humo. Wako wengi. So we are just grooming them kwamba baadaye tupate viongozi. Hatuwezi kuwa na ujasiri wa kufanya mwendelezo wa mafanikio yanayofanyika ndani ya nchi yetu kama taifa. Ni lazima tutengeneze nguvu kazi, na vijana hawa wamefurahi. Lakini vijana wote hawa walioko hapo wanatuzidi wote mambo mengi pia. Nimesikia Kifaransa. Najua wengi wetu hapa tumesikia Komasava ndo tumeelewa vizuri hapo. Lakini mengine kidogo hatukuyaelewa vizuri. Lakini kwa dunia ya sasa ni lazima tuweze kuwa na lugha mbalimbali. Wafahamu Kiswahili, wafahamu Kiingereza, wafahamu Kifaransa na lugha nyingine. Itasaidia sana. Kwa hiyo umejitahidi sana kama shule hii kuja na utofauti wa kipekee. Wakati wanazungumza Kifaransa pale nilitaka nimfahamu mwalimu wa Kifaransa, nikaonyeshwa.
Je suis présenté un mois de l'année. Janvier, février, mars, avril, mai.
Nikafurahi kumuona pia.
Sijajua kama atakuwa na part time na mimi aanze kunifundisha Kifaransa, lakini hilo tutaliongea baadaye. Nimechagiza kidogo, lakini dhana ni kwamba tunafurahi kazi nzuri mnayoifanya. Nilikuwa najaribu kufuatilia, nimebaini kwamba watumishi wote walioko hapa na historia ya shule hii, ulianza na walimu wangapi? Mmoja, wakaja watatu. Wakati unaanza, niwapongeze wazazi wote waliopewa. Maanake ilikuwa rahisi kuona kwamba katika mazingira unaanza shule ilikuwa katika muonekano huu. Nataka niamini hivyo. Kwa hiyo mzazi kudea kumleta mtoto wake kabisa, sidhani kama kulikuwa na magari hayo na nini kwa sura fulani fulani. Ilikuwa nadhani maisha ilikuwa very challenging. Kwa hiyo maisha hayo bado mafanikio haya pamoja na sababu nyingine za msingi ni kutokana pia na namna mlivyoshikamana. Wakurugenzi wetu tunawapongeza sana. Hebu simameni jamani, wapigeni makofi, wapongezeni wakurugenzi hao. Mnafanya kazi nzuri sana. Asanteni sana. Na nikiwatizama ninaona mtakuwa timu fulani fulani hivi. Na ndio mafanikio haya. Sijasema Yanga. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru na kupongeza kazi nzuri ambayo mnaifanya. Mimi jina langu naitwa Remidius Mwema. Remidius Mwema Emmanuel, na nikiri na kupokea pongezi zote ambazo mmenipatia. Pamoja na mambo mengine, huenda majina yangu yananifunga, nijitahidi kuwa mwema hata kama sio mwema, maana wazee wangu walinipa jina la Mwema. Na nishukuru hapa pia nimemwona kiongozi wetu wa wakulima ngazi ya wilaya, ninatambua uwepo wako pia. Lakini wazazi wakanipa jina la Emmanuel. Emmanuel ni Mungu pamoja nasi. Kwa whether you like or not, yuko hapa. Mwanzoni tulikuwa na wasiwasi kwamba kidogo ni wachache, lakini sasa hivi naona wamefurika. Kwenye mahafali yanayofuata ya baadaye mengine, ninaamini tenti zitaongezeka maradufu. Huo ni mwendelezo na ni mafanikio makubwa sana. Lakini kwangu mimi kama mkuu wa wilaya, mnaweza msifahamu, lakini leo kwangu ni historia kubwa sana, kwa sababu ni mahafali ya kwanza ya darasa la 7, na kwa kweli mimi ni mgeni rasmi wa kwanza na haitafutika. Nipigeni makofi. Kwa hiyo kidogo kidogo, wakati kaimu katibu tawala ananiambia mkuu wa wilaya naomba nikuwakilishe, nimwambia wewe acha mchezo huo. Maana yake historia hii haitafutika. Hadithi nzuri ndio hizi. Kwani ni uongo? Sasa naanza kutengeneza hadithi nzuri pia katika mioyo ya wanautawala kwa wanafunzi hawa. Siku akiondoka atasema aliyetukabidhi cheti alikuwa ni mkuu wa wilaya. Historia haifutiki, whether you like or not, haifutiki. Kwa hiyo tuendelee kufungua milango ya kutoa ushirikiano pale kiongozi unapokuwa unahitajika mahala au mtu yeyote kwa ajili ya kutoa usaidizi, kile ambacho kinawezekana kifanye, kwa sababu kesho uifahamu. Tutende wema na watu wajifunze mambo mengi ambayo yanaendelea. Ninajua yapo mengi ya kufanya, yapo mengi ya wanafunzi ambayo kimsingi wamezungumza kupitia risala yao
Dear guests of honor, our school is facing different challenges, but the considerable one is the absence of a dining hall.
ambayo wameisema, lakini hata mwanzoni pia nilisikia baadhi ya maneno mazuri ambayo nimeyasoma katika shule hii. Nimeona namna ambavyo ufaulu wao unaendelea kukua kuwa vizuri
Standard 7, this is your day, and it is the special one. Not because of anything particular, but it's the first graduation in history and memorable day of our lives.
katika matokeo yao tangu mwanzo wameanza. Tunatarajia pia matokeo yanayokuja yatakuwa ni mazuri zaidi. Mathalani, nimeona pia mmeeleza katika, mmesema mwaka 2023 shule ilifanya mtihani wa taifa wa kufaulisha wanafunzi wote wa darasa la 4. Huo ulikuwa ni mfano ambao wastani wa shule ilikuwa ni 245 daraja A bora. Hii imeonyesha pia nia ambayo mnaendelea kuifanya katika mazingira haya na kusaidia zaidi. Lakini mmesema mnatarajia wanafunzi wa darasa la 4 2024 watafanya mtihani wa taifa mwezi ujao tarehe 23 na 24 mwezi Oktoba, na ametuhakikishia kwamba maandalizi mazuri yanaendelea. Lakini sambamba na hilo, mmetueleza namna ambavyo vijana hawa wamefanya vizuri kwenye mitihani ya majaribio mingine ya darasa la 7, lakini mmetuhakikishia kwamba wataendelea kufanya vizuri katika masomo yao.
Naomba niwahakikishie ushirikiano ambao mtauhitaji kwa mkuu wa wilaya, kwa serikali. Sisi tunaahidi ushirikiano mkubwa kutoka kwenu, na ninaomba sana mpokee salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Leo asubuhi nilipokuwa nakuja hapa, wakati nikimuelezea shughuli zangu za leo na kumhakikishia usalama wa wilaya ya Kiteto, nilimgusia kwamba leo nitakuja kwenye mahafali ya shule hii na alitamani aweze kufika hapa. Ninaomba mpokee salamu zake. Kwanza hapa, msikate tamaa. Kuna challenge nyingi zinajitokeza kwenye safari ya mafanikio, lakini tunaomba sana muendelee kushikamana vizuri. Na nimeelezwa kwamba tangu watumishi wote walioajiriwa kuanzia wa kwanza hadi sasa, wakati wanajitambulisha, nilimueleza mkurugenzi nikasema ulianza na watatu, leo wako sijui wangapi, umesema kwenye taarifa 19. Nikakwambia nataka nibahatishe wale wa kwanza walioanza. Akasema jaribu nitakupa zawadi. Nadhani nimejaribisha, nimepatia. Walivyokuwa wanajitambulisha, namna wanavyozungumza, walivyosimama, wanavyoongea, nikaona kuna Wakongo mle ndani. Nikampointi mmoja akasema umekosea, wa pili akasema nimepatia. Kwa hiyo zawadi yangu nitaipata baadaye. Serikali tumekuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba chakula mashuleni kinapatikana. Lakini kwenye taarifa yenu mlioitoa hapa, watoto wameridhisha na wana afya nzuri, wana furaha moyoni, hawapati stress, maana wanapata chakula shuleni. Lakini wamenieleza mkuu wa wilaya, chakula tunalia madarasani. Sasa hilo ndio changamoto kubwa kwenye siku ya leo. Nimelieleza hili, nadhani lina utaratibu wake, na mimi kama mkuu wa wilaya pia nitazungumza, kwa sababu ninafahamu nimekuwa kinara pamoja na timu yangu ya viongozi wa serikali kusimamia miradi mbalimbali. Ninafahamu hata nikiwa na wadhibiti ubora watatueleza kulingana na shule hii kuna vitu vya msingi tunahitaji kuwa navyo, lakini ni kwa awamu. Tunapongeza jitihada hizi. Ninajua hata siku za baadaye tukimaliza kuwa na dining hall, sio, tutahitaji kuwa na fence ya eneo hili. Tutahitaji kuwa na vitu vingine baadaye. Ndivyo mabadiliko yanavyokwenda. Lakini kwa nia njema niliyoiona kutoka kwako, ninaiona kesho nzuri ya shule hii. Sijajua, nimeona kuna mwenyekiti ambaye nadhani kimsingi mwenyekiti wa kamati hii, sifahamu mlezi ni nani, ila naweza nikajipendekeza nikawa mlezi msaidizi. Hapo vipi? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo automatically ninakuwa tu mlezi kwa nafasi yangu, lakini nimefurahi na mimi kuwa sehemu hii. Na wakati mwingine unaweza ukanishawishi shawishi na mimi mtoto wangu mwingine haje kusoma hapa, lakini tunaendelea. Wanaosoma hapa ni watoto wetu wote, tunapenda wanavyofanya kazi. Na tangu nimesimama hapa kila mzazi nikimtizama anatabasamu.